Kiufupi sisi Simba tumejiandaa vizuri, na kama tulikuwa tumeanza kwa kauli mbiu yetu kwamba tunataka tuanze tucheze ligi na tuchukue ubingwa kwa mara tatu mfululizo. Mpango wetu uko pale pale. Tulianza kwa kuvunja vunja ligi yenyewe, kwa maana kwamba tulikuwa na mpango wa kucheza mechi tano za kwanza vizuri, tukacheza mechi tano za pili vizuri, tumeingia kwenye raundi ya pili, tumecheza tena, tunataka tucheze tena mechi ikiwezekana sita za kwanza vizuri, ambazo mpaka hapo tutakuwa tumefika halfway ya ligi. Sidhani kama tutakuwa tunashindwa kuchukua ubingwa. Mpaka hapo nafikiri tutakuwa tumekaa vizuri kabisa na tuko vizuri, kempu yetu iko salama mpaka sasa, tunasubiri siku ifike. Unapozungumzia dabi ya Yanga na Simba ni mechi kubwa kidogo. Ni kubwa kwa sababu hakuna timu nyingine inaweza kufanana na hizi mbili. Kwa hiyo ni kwamba tunacheza kwa tahadhari sana, pamoja kwamba tunacheza kwa tahadhari mechi zote, lakini ya mechi hii tunacheza kwa tahadhari kubwa zaidi kwa sababu ya ukubwa wa aina ya mechi zenyewe. Mcheza mpira kwenye timu ni sawa na kwa mwanasiasa mpiga kura. Mimi nimeathirika na wachezaji kwa maana kwenye kikosi changu cha kwanza wametoka wachezaji 9, lakini mpaka sasa hivi ligi sijasimamisha. Kwa mfano ukiangalia nimeenda Ruvuma nimekuwa na sabu 2 tu kwenye bench. Nimecheza mechi na Ilala nafikiri nilikuwa na sabu 3 tu kwenye bench, mpaka mechi moja nimechezea nimemuingiza goalkeeper wa ndani, goalkeeper kacheza ndani. Lakini bado hainiogopeshi kukutana na Yanga kwamba hicho kikosi nilicho nacho nitaogopa kucheza ligi bado. Naweza kucheza ligi bila kujali wachezaji walioko timu ya taifa na bila kujali wachezaji walio wameenda kwenye mataifa yao kucheza timu zao. Lakini kiufupi ni kwamba kikosi changu kimepungua sana, lakini bado kina uwezo wa kumaintain ligi mpaka hapo nilipofikia.